Kuko na tutabia twingine watu wanakuanga nayo, na not unless hiyo tutabia uambiwe na mtu mwenye ako juu yako ati hiyo tutabia si tuzuri. Ni tutabia twenye tutakuwa tunakushuza ngazi polepole. For instance, hii katabia ka umetumia mtu message WhatsApp halafu una delete. Mimi kwangu huwa na treat kudelete message yenye ulikuwa unanitumia as if sikuwa worth kutumiwa hiyo message, or else whatever ulikuwa unataka kunitumia unataka kunibeba. Sasa mimi ni yule mtu wa kukuanika, sababu maybe ulikuwa umenitumia maybe sijui nudes, ama ukanitumia maybe offensive message, ama ukanitumia nini. So unataka kunionyesha vyenye mimi ni mtu wa bure, so mimi sio mtu trusted. So as much as tunadeal na wewe, you are not trusting me, that is why you are deleting those messages. Mimi huwa naomba hivi, mtu akinitumia mtu kwanza na ile kakitu ya round ate halafu delete, usinitumie hiyo message, sababu in the first place shows that you don't trust me. Second, halafu unaona mtu anakutumia halafu ana time, ukiona tu ana delete, unashindwa aje? Kwani ulikuwa unanitumia nini? Ni mihadarati tunauza naye ndivyo unitumia message halafu kuja kudelete? Wacha nikwambie kitu. Na kuna kuwa na watu wengine wenye nao, na ukiona mtu watu tu hiyo tutambia, mostly hao nao watu huwa wanaogopa sana, sababu nao wanajua hiyo ndio tutabia twao. Kuko na hii tutambia twa wakati mnaongea na mtu anakuweka in loud speaker, or else huyu mtu anakuweka in loud speaker, so anataka usikike kwa wale wetu wengine, na maybe ni mtu mnajokingi na venye huwa mna joke, wewe maybe ni mtu unaheshimika, sasa wale hawataelewa hivyo. Ama unakuta ile message yenye maybe yule mtu amekutumia in the first place, ni nini hii tunaongea na yeye yenye haiwezi kukua na reference kesho? So mimi nakuomba aje, if wewe huwezi kunitumia message na sababu wewe unajua huwa uko na uoga, sababu wewe on the other side wewe ni mtu wa kuanikana na ama mtu wa kurecord. So saa zote huwaga una record ndivo ati sasa ukirecord simu on the other end, sasa ukuage na all maybe the information, I have the information here, tuliongea. So saa hiyo on the other end unani fine tune ndivyo niongee, unanitrigger ndivyo niongee, ndivyo naye pande hii uweze kupata material, na unajua material zenye utapata unaweza kuedit. Kuweni wangwana, wacheni hiyo tutambia ya kufikiria ati mnaongea na mtu mnaanikana. Naye uzuri ni kuwa ukijulikana wewe ni huyo wa tabia ya kudelete to message, ama wewe ni wa hiyo tabia ya kurecord to message on the other end, ndivyo uweze kukuaga na vitu za kuonyesha marafiki wale wengine idle kama wewe. My friend, in the very near future unakuaga useless, sababu you'll never get business connection watu wakijua wewe ni wa aina hiyo. Unaweza kuwa unafanya hiyo tutabia na hujawahi kuambiwa hiyo tutabia ni tutabia mbaya sana, mbaya sana, hata nguruwe haikapewa haiwezi kukula hiyo tutabia. Sasa nimekuambia kuwa maskini at your own risk, sababu ya tabia yako mbovu. No one is ready to stomach your shit.